Tafadhali usisahau subscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kushare, kulike pamoja na kucomment. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi wakafa wa ala ibadi alladhina istafa wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ashabihi ajma'in. Wa baadi. Naam, tunakutana tena kwa mara nyingine tena katika akaunti yetu hii ni Dr. Yakut. Utanifollow katika mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo, utaandika kifupi ni Dr Yakut. Lakini baada ya hayo usisahau kusubscribe huko pamoja na kulike pamoja na kucomment. Naam, leo nimekuletea somo tena kama ilivyo ada, na kuna masomo takriban gunia 40 au 50 zipo huku. Ni masomo ambayo yanahitaji ya kufikia wewe katika akaunti hii ili uweze kuongeza maarifa. Toa shaka kwa kile ninachokufikishia katika ulimwengu huu, kile ninachokufikishia hapa wewe kifanyie kazi kwa usahihi kama nilivyokuelekeza, utakuja kunishukuru. Ila najua shukurani yako huwezi kunitumia hela, na shukurani yako huwezi kunipa kitu chochote. Ninachokuomba shukurani yako, subscribe, share, like na ucomment. Utakuwa umenishukuru pia ukifanya namna hiyo. Naam, tiba yetu ya leo itazungumzia juu au jinsi ya kumtibu mtu aliye stroke, mtu aliye paralyze, mtu aliyepata bahati mbaya ya kustroke. Ndiyo tiba yetu ya leo ambayo nitaizungumzia katika akaunti yetu hii. Kuwa makini ili uweze kupata maarifa ndani ya muda huu katika chaneli yetu hii. Naam, hakika ametukuka Manani kwa zake nyingi sifa zisizo kifani, wetu mfalme wa mbinguni na duniani, na ni yeye pekee ndiyo anayetoa yote mitihani. Naam, katika shida yetu ambayo tunataka tuizungumzie leo, moja kwa moja nisikuchukulie muda wako mwingi, twende katika vifaa vinavyohitajika katika tiba yako hii. Tiba hii itagawanyika mafungu matatu. Tiba ya sehemu ya kwanza ni sehemu ya fusho ambalo ndio somo lililopo hewani. Sehemu ya pili itakuwa ni sehemu ya mafuta ya kujipakaa kwa maana ya kuchua, na sehemu ya tatu itakuwa ni sehemu ya chakula kwa maana dawa zinazochanganywa na chakula. Kitu cha kwanza tafuta kibiriti upere, na kitu cha pili tafuta shubiri ya unga. Shubiri kama unavyoiona, lakini ipo ile ambayo imetengenezwa kitaalam, inakuwa ni kama madonge hivi, inasagwa inakuwa ya unga. Ima utanunua madonge utayatwanga mwenyewe au utakwenda kuinunua ya unga moja kwa moja, lakini ni shubiri ya unga. Ama kitu kinachofuatia ni cha tatu ni tafuta zamda. Baada ya zamda tafuta kitu kinachoitwa alititi. Hii ni maarufu sana, tafuta alititi ya unga kama unavyoiona. Na kitu kinachofuatia tafuta kitu kinachoitwa kamun aswadi. Tafuta kitu kinachoitwa kamun aswadi. Kisha utatafuta mvuje ya kidonge, kisha utaitwanga vizuri ili upate unga wake. Utakapopata vitu hivyo utakuwa umekamilisha vile tunavyovihitaji. Fusho kwa ajili ya kumfukiza mgonjwa wako na shuka. Mgonjwa wako atajifunika gubigubi katika shuka. Mgonjwa wako atajifunika gubigubi katika shuka kwa ajili ya kujifukiza kufanya fusho. Jambo la kwanza. Lakini kabla sijaendelea na maelezo mengine, nitoe tahadhari hapo. Kuna baadhi ya wagonjwa au katika uzima wao kabla ya ugonjwa wanakuwa na kitu kinachoitwa allergy ya moshi au allergy ya vumbi. Ikiwa mtu ana allergy ya moshi au allergy ya vumbi, avae barakoa kisha aingie katika fusho. Maana yake fusho, moshi wa dawa utamuingia mwili mzima na wala hautomuingia puani. Ikiwa imeshindikana na hivyo, basi mfunike vizuri, lakini atoe kichwa chake nje ya shuka, kwa maana ule moshi, ule mvuke wa dawa zetu utakuwa ukimpiga kuanzia miguuni na sehemu zake zote za ndani, Lakini lile vazi lake alilojifunika atakuwa amelipitishia shingoni, kwa maana ya shingo na kichwa vitakuwa vipo nje ya shuka, ikiwa tunahofia ale. Utafanya hivyo kwa muda wowote ule ambao utakuwa unamtibia mgonjwa wako mpaka pale utakaporidhika kwamba mgonjwa wangu sasa ameamka, yuko vizuri, ndipo utakapoacha dawa hii. Niseme hii si dawa ya mwanzo ama ya mwisho katika kumtibia. Hii ni moja ya dawa ambazo zina mlolongo. Atafanya hivyo kwa kutwa mara mbili au mara tatu. Kama kuna wasaa wa mtu kumsimamia mgonjwa wetu, kutwa afanye mara tatu ama kutwa afanye mara mbili. Kisha atafata utaratibu wa kumchua kutwa mara tatu au kutwa mara mbili. Kisha atakuja katika dozi ya kula kutwa mara tatu, kutwa mara mbili. Na somo litakalofuatia litakuwa ni kwa ajili ya mafuta ya kumchua, na somo litakalofuata ni kwa ajili ya dawa za, na ni lazima afanye dawa zote tatu. Ni lazima afanye pati zote tatu kwa siku mara tatu au baadhi kwa siku mara mbili. Hii ya kula lazima ingie mara tatu, ya kumchua iingie mara mbili au mara tatu. Ni lazima atumie mifumo yote mitatu na si mfumo mmoja tu. Kwa hivyo tutaendelea na somo linalokuja. Lazima ukamilishe masomo ili dozi yako ya mgonjwa wako iwe imekamilika. Shukran lakum wa jazakumullahu khairan.